Wajibu wako ni nini?
Nikiwa afisa mazingira wa wilaya, wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa. Kunakuwa kuna majukumu mawili, upande wa mazingira na upande wa udhibiti wa taka.
Na kuhusu maji unawajibika nini?
Kwa upande wa maji, kuna kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinalindwa kwa kushirikiana na idara ya maji mjini na vijijini, kuhakikisha kwamba vyanzo vinalindwa visivamiwe.
Vyanzo vya maji vinalindwa? Nijibu. Vyanzo vya maji viko vizuri, viko salama?
Vyanzo vya maji kuna baadhi haviko salama mkuu.
Vilivyo salama ni vipi? Niambie. Kwanza nitajie orodha ya vyanzo vyote vya maji vilivyo. Nitajie.
Kwa majina ama kwa
Ndiyo, kwa majina vilivyo.
yaani kwamba kuna vyanzo tunaposema vyanzo vya maji, kuna visima virefu, kuna visima vifupi, kuna malambo, kuna mabwawa. Kuna kwa wilaya yetu kuna mabwawa, kuna na mito.
Kuna chemichemi, kuna nini?
Kuna chemchemu.
Unazijua zote?
Kwa majina sasa kasema, lakini tumeshafika zote tunazifahamu. Chemchemu zote tunazijua.
Kama vimeharibika, kazi yako iko hatiani. Huonekani kazini, unajificha, unajisingizia maradhi wakati wote. Unalipwa mshahara?
Kulipa mshahara.
Unalipwa mshahara? Wakati unatega kazi, ufanye kazi. Leo nitakulaza ndani 2 days mahabusu. Kazi. Sasa uko hapa kwa ajili ya nini? Unajivunia nini wewe? Una mchango gani kwa wananchi wewe? Una mchango gani hapa? Saa 1:30 huko ofisini umelala. Unapigiwa simu huonekani. Utanionyesha vyanzo vya karibu karibu hapo vya maji. Na kama vimechafuka, mimi na wewe. Watu hawalimi hawafanye nini? Lakini vyanzo vyote vimevurugwa. Watu wanalima na wewe upo. Ubinafsi au unashirikiana nao?
Si usimame unapojibu.
Hapana mkuu.
Lazima unashirikiana nao. Sasa unafanya nini? Unafanya nini? Hakuna maji na unajua kabisa sehemu kama hii ni shida ya maji. Vile vyanzo ndio vinaweza kusaidia jiji nini maji. Lakini watu wanalima. Wanakausha maji. Watu wana block. Upo tu. Na huji kazini. Unalipwa mshahara. Hey, ajabu.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.